إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Rasulullah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kama tunavyosema, hili neno la alhamd, wewe na mimi tunapolitamka si neno la kibinadamu. Allah jalla jalaluhu ndio aliyetufundisha kusema alhamdulillah. Tulieleza katika khutba zilizopita, Allah anamuumba Adam alayhi salam. Alipoumbwa Adam ameshakuwa mtu. Adam akachemua, akichemua Adam akasema alhamdulillah. Ikawa neno la kwanza ambalo Adam amelitamka ni alhamdulillah. Ikamjia jawabu yarhamukallah. Neno la kwanza alilotamka baba yetu Adam ni alhamdulillah. Neno la kwanza katika Al-Quran baada ya kusema alhamdulillah, baada ya kusema bismillah, ni alhamdulillah katika Suratul Fatiha. Bal Suratul Fatiha moja katika majina yake ni Suratul Hamd. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye alikuwa akifikwa na jambo lolote zuri au ambalo wewe na mimi tutachukulia si zuri, alikuwa akisema alhamdulillah. Bal wewe na mimi tunapochemua, Mtume ametufundisha kusema alhamdulillah. Hivyo pamoja tunasema alhamdulillah kuwa Allah ametuchagua mimi na wewe kuwa ni Waislamu, kuwa Allah ametuchagua mimi na wewe sisi tutembea juu ya ardhi, twaweza kumdhukuru Allah, twaweza kumhimidi Allah. Kuna ndugu zetu wako tahtul ardh, hawawezi tena kumhimidi Allah. Bal moja katika majina ya Allah, Asmaullah alhusna, yeye ni Alhamid, mwenye kuhimidiwa. Fabismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza khutba yetu. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu kesho, kama alivyotukutanisha Allah katika nyumba yake, twamuomba atukusanyishe pamoja katika aljanna alfirdaus al'a, sisi na wazazi wetu. Akhi karim, kuwa unavyokuwa, jipe umri utakao. Una miaka mingapi wewe? 10, 40, 60, 70, bado wewe ni mtoto kwa wazazi wako waliokulea. Ya Allah, ya Allah. Nakumbuka kisa, ndugu zangu, anatoka mtu mfano wangu mimi na wewe, anakwenda kwa sheikh, anamuuliza suala lifuatalo, na kuomba uniazime masikio yako.
Anamuuliza Sheikh, hal ana mina salihin, je, mimi ni miongoni mwa waja wema? Isikie jawabu vizuri. Pengine mimi na wewe tungeulizwa tungesema, je, wewe waswali, wewe wafunga, wewe nda hija, wewe watoa sadaka? Isikie jawabu. Yule Sheikh akamwambia, hal tad'u liwalidaik, wewe unawaombea wazazi wako, wewe unasema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. In kunta kadhalik, ikiwa wewe wawaombea wazazi wako, fa anta minhum, basi wewe ni miongoni mwa waja wema. Wa illa falasta minhum, ikiwa huwaombei wazazi wako, basi humo katika waja wema. Au waladin salihin yad'u lahu. Tunaanza khutba yetu. Allah, vita vimeshakwisha, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kuna neno ambalo katika lugha, katika dini inaitwa asabi. Asabi ni mateka wa vita. Kilugha ya kileo inaitwa POW, prisoners of war. Wale sabi waliobakia, anaonekana mama al-um. Ya Allah, kwa kila ambaye mamake yuko hai, ya Allah, kwa kila ambaye mamake yuko hai amheshimu. Usijidhalilishe kwa watu wanne, jidhalilishe mbele ya al-um. Ya Allah, vita vimeshakwisha, wako wale ambao wameshatekwa, anaonekana mama anahangaika, anababaika, haoni. Akiona mtoto mdogo anamwinua, anamweka kifuani karibu na tumbo, anamnyonyesha, anamweka, anatafuta mwingine, kumbe kapoteza mwanawe. Aradhi, mtoto mchanga mwenye kunyonya, mama haoni tena. Tunakwenda kumtembelea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, qadima ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bisabi, walikuja kwa mtume wateka ambao wameshatekwa, lakini ile hali sasa na kuomba kama ambaye waiangalia wamuona Rasulullah na ile mawqif ilivyo. Fa idha imra'atun min as-sabyi tas'a, kuna mwanamke pale anababaika, anahangaika, analia. Hadhihi hiya al-um. Idha wajadat sabiyan fi as-sabyi akhadhathu faalsaqathu bibatniha wa arda'athu. Akipata mtoto anamweka kifuani, anamnyonyesha, anamweka.
Mpaka akampata mwanawe akamnyonyesha. Faqala lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Ibn al-Khattab Al-Faruq Umar radhiyallahu anhu wa ardah, asema Mtume akatuambia, atarauna hadhihi almar'atu tarihatan waladaha fi an-nar, je, nyinyi mwafikiri mwawaza yaweza kuwapitikia kuwa huyu mama aweza kumtia huyu mtoto motoni? Qulna la wallah wa hiya taqdiru ala an lan tatrahu, tukasema haiwezekani, la, haiwezekani mama kumtia mwanawe motoni, haingia akilini, mama hawezi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie akasema, Allah arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, Allah ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huyu mama na kwa mwanawe. Allah Arrahman, Allah Arrahim. Mtume asema Allah arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, Allah ana huruma zaidi. Neema ngapi al-akh al-karim umepewa? Tujiangalie sisi ambao tuko hapa. Uko uwezekano nyote mwaniona na mimi nawaona, au hakuna uwezekano huo? Qulu alhamdulillah. Kam min a'ma la yubsiru wa anta tubsir, kuna vipofu wangapi hawaoni alhabib, wewe waona, mimi nakuona, wewe waniona. Kam min qa'id la yataharrak wa anta tataharrak, wangapi they are paralyzed, wagonjwa, mtu hawezi kwenda, maguu yashapoza. Wewe umetoka nyumbani alhabib, umekuja mpaka hapa. Wangapi wagonjwa hivi sasa hakuweza kuja? La, sio hawakuweza kuja, kuna wagonjwa hawezi tena hata kutaharak. Kuna kijana ameshikwa na maradhi katika ubongo akawa paralyzed, kitu tu yuwatezesha. Akaendewa kuzuriwa na mmoja katika maulama wa Kuwait, kwa sababu alikuwa akipenda sana kuzisikiza hutuba za yule Sheikh Nabil, nimesahau jina la huyu Sheikh, wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, shaitan afanya kazi yake. Kwa kumpenda yule Sheikh, baba akenda kumtafuta yule Sheikh akamwambia, mwanangu akupenda, nataka tumfanyie mufajaa, uje umtembelee. Hampendi Messi na Cristiano alhabib, hapendi Barca na Real Madrid alhabib. Muislamu leo aweza kukaa 90 minutes akaangalia mpira, wengine kuambia la, wajua utaenda kwa fulani, kuna ile flat yaitwaje, screen kubwa ile, 90 minutes hana thawabu moja anayoipata. Bali shekhe, katika dini yetu mapaja mwanamume aruhusiwa kuiangalia alhabib. Ifikirie, sitaki kutoa fatwa, lastu minhum, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amekupa 90 minutes nyingine. Unapokaa zile 90 minutes unapata thawabu kama mtu aliyofanya hija na umra tama tama tama. Mtume anakariri mara tatu, asema anayeswali fajri Akishamaliza akakaa akamdhukuru Allah, akasoma Qur'ani, akamswalia Rasulullah mpaka kukaingia shuruk, akaswali rak'atain, anapata thawabu, ujira kama mtu aliyefanya haji na umra zilizotimia, zilizotimia, zilizotimia. Nakupa calculations ndugu yangu, toka panapoadhini yule muadhin anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, as-salatu khairun minan naum, weka wakati, baada ya 90 minutes shuruq ishaingia, unapata alhabib thawabu za mtu aliyekwenda haji na umra 90 solid minutes. Wewe mzima alhabib, huyu mgonjwa akapelekewa yule alim, basi yuko kwenye kitanda kijana, ile furaha hawezi kuinua mikono, hawezi kuinua maguu. Yule shekhe akaenda akambusu. Baba yualia, ajua kuwa nimemletea mtoto wangu mmoja katika ulama wachaji Mungu. Yule alim akamuuliza yule mgonjwa, yule kijana, watamani nini wewe? Ya Allah, yasikitisha alhabib. Weza kuingia kwenye masjid ukisema Allahu akbar, ikawa mwenzio amvaa fulana inaandikwa Messi, au hakuna alhabib. Yule kijana akamjibu, na nakuomba uisikize jawabu vizuri. Akamwambia, natamani kwa Allah nipe uzima niweze angaa mara moja kumsujudia. Sijui tufahamikiana, maanake lugha yangu ya Kiswahili ni dhaifu. Amwambia, maanake ameshapoza, nikitwatua zungusha, natamani Allah anipe uzima tu niweze kumsujudia Allah. Leo hii katika ulimwengu tulionao, mambo mawili yamewakumba binadamu: ham, gham, huzn. Mtu ana hamu tu na mwingine ana huzuni. Mal farq? Nini farq kati ya mambo mawili haya, hamu na huzni? Maulama wanatuambia ham, ile gham inaomjia mtu, almakruhu alwarid ala alqalbi fi al-amri almustaqbal. Mtu anapokuwa na hamu, ghamu, ni jambo ambalo aliogopea kuwa litatokea, ndio hamu. Ama huzn huwa ni jambo lishatokea, lakini pengine halikumfurahisha, amefiliwa, ameibiwa, amepata accident. Huzni inatokea baada ya jambo kutokea. Ama hamu inatokea kabla ya jambo kutokea. Ndugu yangu Muislamu, kuwa na hamu, kuwa na ghamu, kuwa na dhiki, sikia moyo wa kuuma, lakini halafu jiulize suala lifuatalo: lipi hilo litakalokufika wewe ambalo halikuwafikia wa kabla yako? Pengine umeteta na babako, babako amekasirika, amekasirika na haki ya kukasirika, lakini babako huyu atamshinda babake Nabiullahi Ibrahim, ambaye baba na waliokuwa pale ndio walioshirikiana kumtupa Nabiullahi Ibrahim kwenye moto. Imekuja amri tu, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Anakuja mtu mzazi, oh, watoto wa siku hizi hawasikii, watoto wa siku hizi. Bado mtoto huyu yuingia Masjid al-Habib, sema alhamdulillah. Mtoto wako Atamshinda mtoto wa Nabiyullahi Nuh? Nabiyullahi Nuh anamlingania, ya bunayya irkab ma'ana, e mtoto ndo upande na sisi. Amwambia saawi ila jabalin yasimuni min alma, nitakimbilia jabali, nitapanda jabali linikinge linilinde. Na baba anamlingania mtoto, mtoto anakataa. Mtoto wako kweli atamshinda mtoto wa Nabiyullahi Nuh? Au pengine ziko sutafahamu nyumbani, we na mkeo. Wanawake wa siku hizi hawasikii. Wewe wasikia? We hii as-salatu khairu minan nawm waijibu kila siku, na mke wako madam yomsujudia Allah hatakuwa muovu kama mke wa Nabiyullahi Nuh na Nabiyullahi Lut. Bado tuko katika mema. Lolote zito litakalokufika, daima ukijiona una huzuni, ndugu yangu, sema ya Allah, sema ya Allah, iwate ya Allah itembee kwenye blood circulation yako, uwate moyo ungurume ya Allah, wata mwili ukubali kuwa mimi sasa namlingania yeye peke yake. Man Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, man huwa Muhammadur Rasulullah. Alivyokuwa ni mpole kwa masahaba, basi anachowafunza ndio kinaendelea ila yaumul qiyama. Katika dua anajua kuwa waja wake, wafuasi wake, mtu aweza kufikwa na wahka, mtu aweza kufikwa na huzni, mtu aweza kudhikika. Ametufundisha dua kadhaa, lakini leo tutajifundisha dua moja ambayo si ndefu. Mtume alikuwa akisema anapokuwa na wahka na huzni, hamu, alikuwa akisema dua ifuatayo: Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzn walajzi walkasal walbukhli waljubn wa dhal'i ad-dain wa ghalabati ar-rijal. La la la, Sheikh, hebu irudie hii, imetupita sisi. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, man al-Ali al-Kabir, man Allah al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir, man ar-Rahman ar-Rahim, man huwa Allah. Ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika min alhammi walhuzn, hakika mimi najilinda kwako kutokamana na wahka na huzni. Ya Allah, Rasulullah Sheikh anamnyenyekea Allah, anamuomba. Faman ana waman nahnu, mimi nani na nyinyi nani? Sisi ni wafuasi wa ummati Muhammad. Muhammad Rasulullah, yaum alqiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun, mali watoto hawakufai. Siku ya kizaazaa cha ajabu, unaumbwa uchi. Mpaka Mtume alipokuja kusema watu watafufuliwa uchi, ghur la, Mpaka kile kigozi ambacho wewe ulipotahiriwa kilitolewa utarejeshewa. Aisha, ile mambo yalimshtua. Man Aisha? Ummi, ummuka, ummuna, ummul mu'minin. Anamwambia ya Rasulullah, arrijal wanisa, yani wanaume na wanawake watakuwa pamoja siku hiyo, sababu uchi, watu watakuwa tupu. Amwambia siku hiyo mambo yatakuwa ni makubwa mno kiasi cha mtu kuwa atafikiria kuwa yuko uchi au amevaa nguo. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika min alhammi walhuzn, hakika mimi najilinda kwako kutokamana na wahka na huzuni, walajzi walkasal, na kutoweza. Mtu saa nyingine hufikwa na mambo, chembelecho cha lugha ya wenyewe wanavyosema, all doors are closed, they aren't closed, the great door of Allah is solely open for you. Milango yote ifungwa, la, mlango wa Allah haukufungwa. Kuna mtu alimwendea Anas ibn Malik analia, mtu mzima huyu, anamwambia mimi hakuna dhambi ambalo ninaambiwa dhambi nisijalifanya, wafikiria Mungu atanisamehe mimi? Anas ibn Malik akageuza uso, akirudi yule bwana yualia, akamwambia sikiza, aljanna, pepo ina milango minane. Milango hiyo kuna babu salah, kuna babu jihad, kuna babu rayani ya saum. Hii hufungwa ikifunguliwa, illa babu tauba, illa babu ya tauba haifungwi. Ukafikwa na dhiki ya dhiki, sema ya Allah. Naam, utafikwa na dhiki, utafikwa na huzni, matatizo. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzn walajzi walkasal, kutoweza, uvivu. Baadhi yetu mpaka leo bado yule muadhin anaposema as-salatu khairun minan naum, ye huwa bado hawezi. Nakumbuka ni mwaka jana kwa mwaka juzi, ukiwa mzee wasahau miaka alhabib, limuona bwana yuko kwenye huzuni ya ajabu. Subuhi mimi naenda kazini, nikasimamisha, sijui kumpitika nini ndugu yangu. Salamu alaykum. Alaykum salam bwana. Kuna nini shekhe? Ah, shekhe, hebu usinifanyie matezo bwana. Kunani? Ananiambia bwana usifanye matezo bwana. Matezo gani? Ananiambia mimi bwana, wajua naunga mkono Brazil, jana tufungwa 7. Sikulala mimi, nilikuwa naota nini. Ngamba sasa na wewe kwenye kuota ukusikomboa? Naambia ngange sikomboa kwenye ndoto ingekuwa draw match. Sasa wewe shetani ankushinda ulipokuwa mato na ankushinda pia ulala. Najilinda kwako ya Allah na ubakhili, kuwa ukitoa hata kama una uchache, na uoga na uzito wa deni na kushindwa na watu. Hii karatasi nitaiwacha kwa kamati ili angaa ikiwa wataweza kuipiga kopi, ndugu zetu wapewe hii dua. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzn walajzi walkasal walbukhli waljubn wa dhal'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimin. Qulu jami'an astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillahi hamdan hamda, والشكر لله شكرا شكرا, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أخي في الله, ewe ndugu yangu katika Uislamu, ewe tuliopendana kwa ajili ya Allah, twamuomba Allah tughufirie madhambi yetu. Katika sifa zake Allah ni asitir, ni mwenye kustiri. Ndio mmoja katika waja wema yuwasema, ya man yujibu abdahu qabla sualihi, ewe Allah mwenye kumuitikia mtu kabla haja kuomba. Ya Rabbi, ya man yujibu abdahu qabla sualihi. Alhabib, wewe umemchagua nani kuwa babako na mamako? Wewe hili jina umejichagulia wewe, jina hili unaloitwa Abdullah, Qasim, Zaid, Usama, Sabri, Fahmi, Bashir, umejichagulia. Allah amekuchagulia wazazi. Imewahi kukupitikia ukajua utungu wa mama anapozaa? Ya Allah, ya man yujibu abdahu qabla sualihi, ewe Allah, ewe mwenye kumwitikia mja wake kabla hajamuomba. Wayajudu lilasina bilghufrani, hawa wenye kufanya maasi, madhambi, maovu, Mwenyezi Mungu amewawekea maghfira. Mangapi shekhu uliyoyafanya? Wa idha atahu taibuna liafwihi, na pale wanapomjia wale wanaotubia ili Allah wasamehe, satara alqabih wajada bilihsani, Allah mabaya yote, maovu yote, madhambi yote anayestiri. Wajada bilihsani, na anamkirimu yule mtu kwa ihsan. Allah idha dhaqat alayka dunya faqul ya Allah, unapodhikika na dunia sema ya Allah. Watu wakikupiga vita itakavyokuwa sema ya Allah. Ukifikwa na shida faqul ya Allah. Idha maridht Faqul ya Allah. Ukiwa mgonjwa sema ya Allah. Ukaenda kumtembelea mgonjwa mwambie kithirisha kwa kusema ya Allah. Ukamwona mtu pengine hali yake kiubinadamu kwa huyu karibu atakufa, daima mwambie sema ya Allah. Ukishazoea kuitamka ya Allah, pale pazia ya macho itakapoondolewa, hivi sasa mimi na wewe twaona, lakini ni mambo ambayo Allah ametujalia kuyaona. Mimi nakuona wewe, wewe waniona mimi, naona msikiti unavyonawir masha Allah, lakini tuamini kuna malaika na kuna mashaitani huwaoni. Pale pazia inapoondolewa sasa, ukawa unamkabili malakul maut, utakuwa ushazoea kusema ya Allah. Unapoomba sema ya Allah. Nataka ndugu yangu, kaa peke yako, amka usiku, kaa peke yako, itamke hii ya Allah, uiangalie inavyotembea na kuomba. Kaa peke yako, halafu sema ya Allah, isikie inavyotetemesha mwili alhabib. Allah anasema katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kisa hichi nimekieleza wiki iliyopita Masjid Musa. Kisa hichi kimetokea Masr. Sheikh Muhammad Hassan, mmoja katika mashekhe wa ahli sunna wal jamaa, anasema amemjia mwanamke, akija anamwambia Sheikh, ya Allah, ya Allah, amwambia mimi leo na siku tatu simuoti Mtume. Naam. Amwambia mimi leo na siku tatu simuoti Rasulullah. Sheikh akamwambia, lakini wewe wamswalia Mtume? Akamwambia mimi simswalii kama nyinyi, nyinyi mashekhe vilemba, kanzu fupi, nyinyi wamswalia sana. Ndio, wamswalia mara ngapi kwa siku? Ambia nakwambia mimi simswalii sana, kwa siku humswalia mara 10,000 tu. Mwanamke asema mimi simswalii kama nyinyi. Akiulizwa mswalia mara ngapi, asema kwa siku namswalia Mtume mara 10,000. Namalizia kwa suala lifuatalo na kuomba uniazime masikio usikie hili suala na kuuliza, sitaki jawabu, nataka ukiwa peke yako ujiulize tena hili suala halafu ulijibu. Unapokuwa kwenye tashahud, kwenye tahiyat, au sivyo Sheikh?
Tahiyatu lillahi salawatu tayibat. Alafu asemaje? Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama hatusemi? Inakupitikia kwenye moyo wako, inatembea kwenye damu yako kuwa sasa mimi namwamkua Rasulullah, kwa sababu wewe sasa wamwamkua Rasulullah, sayyidul awwalina wal akhirin, bwana wa watu wa mwanzo mpaka wa mwisho, bwana wa mitume wote. Unamwambia assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yakupitikia pale kwenye tahia kuwa sasa mimi namwamkua Rasulullah, na kuwa sasa mtume yuwanijibu. Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahman ya Rahim, ya Rabbal Alamin, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. Allahumma kama rabbaitana, ewe Mwenyezi Mungu kama ulivyotulea sisi, farabbi lana auladana wa banatana ala taqwak, wale watoto wetu wa kiume na wa kike. Ya Rabbi, wale watoto wetu wawe na taqwa. Farabbi lana auladana wa banatana ala taqwak la taj'al bainana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi marda almuslimin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma sahhil lana ma nurid ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر